Ikiwa ni siku moja tu baada ya jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni kumshikilia kiongozi wa kanisa la Assemblies of God Mabibo Hostel jijini Dar es Salaam, Nabii Joseph Mbugua Wanjiru, raia wa Kenya, kwa tuhuma za kuwatapeli fedha baadhi ya waumini wake. Baadhi ya viongozi wa dini wameonyesha kushtushwa na tuhuma hizo. Licha ya viongozi hao wa dini, nao baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameiomba serikali kuwachunguza baadhi ya viongozi wa makanisa yanayotuhumiwa kwa matukio kama hayo. Sam Mahela na taarifa zaidi.
Siku moja baada ya mkoa wa kipolisi Kinondoni kutoa taarifa ya kumshikilia Nabii Joseph Mbugua Wanjiru, raia wa Kenya ambaye ni kiongozi wa kanisa la Assemblies of God Mabibo Hostel jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za kuwatapeli fedha baadhi ya waumini wake, baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wametoa maoni yao kuhusiana na sakata hilo. Na kubwa ni ombi kwa serikali kuwa macho na baadhi ya viongozi wa dini wanaofungua vituo vya maombezi.
Serikali ifanye maamuzi magumu, iwachunguze makanisa, alafu iwachukulie hatua kali, wakionekana ni matapeli wachukuliwe hatua kali.
Na hili swala ni la kiimani, ni kosa kubwa kuliko ambavyo sisi tunafikiria. Kwa hiyo serikali kwanza ingeanza kubadilisha sheria ya usajili wa haya makanisa. Mimi nafikiri wakianzia hapo wataweza kupata manabii ambao wanamaanisha wanachokisema, lakini kiukweli huo ni zaidi ya wizi.
TBC haikuishia hapo, iliamua kumtafuta askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Paul Bendera ambaye ameshtushwa na tuhuma zinazomkabili Nabii Joseph Mbugua Wanjiru na kusisitiza kuwa ni vyema viongozi wanaomtumikia Mwenyezi Mungu wakajitahidi kuwa na ushuhuda mzuri ndani ya jamii na kwa Mwenyezi Mungu wanayemwamini ili kujitenga na tuhuma mbalimbali zinazochafua mwili wa Kristo.
Atakapofanya kazi bila hofu ya Mungu atafanya chochote, atafanya chochote katika kazi ya Mungu. Atakashifu wenzake, atakashifu serikali, atakashifu mambo mengi, na mwishoni kabisa hatimaye atakachokifanya ni kwamba ataingia kwenye mambo ya utapeli. Kama mtu wewe umezaliwa nchi fulani na kule kwako watu hawajaokolewa wote katika nchi yako, unapenda kuja kuhubiri katika nchi yetu ya Tanzania, ni vizuri hata watu kuwa wanafuatilia viongozi wa serikali, mtu huyu ametoka wapi, aonyeshe vielelezo vyake na kwa nini anakuja kwetu kufanya kazi ya Mungu, ili kusudi kulinda ile heshima ya nchi yetu.
Mtazamaji, licha ya baadhi ya viongozi wa dini kutoa maoni yao kuhusiana na sakata hili, lakini baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao walipata nafasi ya kufika katika kanisa la nabii huyu, wengine nao wamejitokeza hapa polisi kuweza kusema kwamba nabii huyo aliwatapeli.
Ilikuwa 900,000. Yaani kama mwezi mmoja na wiki kama mbili zilizopita hivi. Akaniambia chukua hizo pesa ziweke kwenye kapu. Na mimi nikachukua zile pesa nikaziweka kwenye kapu. Akapiga maombi, akapiga maombi, akapiga maombi. Baada ya hapo akanambia bwana, hapa tayari nishamaliza maombi. Kwa hiyo wewe nenda tukutane kesho. Nikamwambia hata sasa nitaondokaje wakati mzigo wangu nauacha hapa?
Na akaniweka ndani, na ukizidi sana kufuatilia anakutangazia sifa za watu na anatengeneza watu kuletea kesi za ubakaji. Kwa hiyo zimeniathiri na nimekuja polisi, nimekaa zaidi ya miezi miwili kwa issue ambazo ni za ubakaji, mtu anazitengeneza. Akanifungulia kesi hiyo hiyo nyingine ya kumwibia mixer na Wamasai, kaniweka ndani Segerea wiki moja. Na jambo hili kwa serikali, labda nitoe tu wito, si nabii mmoja, huyu ni chambo tu, ifanyike chanzo.
Mtazamaji, licha ndugu zake na Nabii Joseph Mbugua kujaribu kwa kila namna ili basi waweze kumtolea dhamana na aweze kuondoka katika kituo cha polisi, lakini bado jeshi la polisi linaendelea kumshikilia kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kutoka katika kituo cha polisi Mbezi Luis jijini Dar es Salaam, Sam Mahela, TBC.
Shukrani sana Sam Mahela kwa taarifa hiyo ambayo inahitimisha taarifa yetu ya habari kwa usiku huu.